Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Yes, yahusu siri nzito inayomkabili Diamond Platnumz kuhusiana na Freemason ama jamii hizi za kuabudu mashetani. Naomba nianze na wewe mpenzi mtazamaji wa Planta Media, naomba nianze na wewe mbali kabisa ili upate kunielewa. Nahisi utajiuliza kwa nini imekuwa hivi, lakini kwamba moja ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz, nazungumzia jopo lake, kwamba siku zote hakuna atakaye kutunzia siri milele, umeona. Na ni kuanzia tu mbali. Ikumbuke kwamba Kifesi mpiga picha wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz, na alianza naye muda sana kabisa, chanzo cha kuondoka pale WCB, akikujulikana julikana ilikuwa kama mtarange fulani hivi, lakini kwamba ukija kuangalia upande wa pili, Kifesi ni mtu ambaye anamtumikia Mungu. Nisikuache hapo tu kwamba nikusogeze katika mambo mazito. Naomba twende mpaka mwisho wa video hii ili ujue na kupata ukweli mzima ndio maana jinsi gani tumeuongelea hapa. Ikumbuke kwamba siku ya jana, nazungumzia tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2019, ilikuwa siku ya Jumapili, ambako ilikuwa ni birthday ya mpiga picha mpya huyu, au nazungumzia wa sasa wa Diamond, namzungumzia Lukamba, mkono wa dhahabu huyu, kwamba akipiga kitu hakosei, ndio ambaye nadili naye sasa. Na kuanzia mbali, ndio maana nikakwambia kwamba twende moja kwa moja taratibu, utanielewa na utajua nini tunamaanisha, na kwamba mpaka tunakuletea makala hizi, basi Planta Media tumeamua kuchimbua machimbo yote konki yale na kukuwekea wewe kitu mezani. Ndio maana hatukutaka kukuaishia habari hizi, twende nawe taratibu. Diamond Platnumz aliamua kumfanyia birthday Lukamba ambaye ni mpiga picha wake huyo, na birthday nzima ilifanyika katika boti na baada ya hapo wakaenda kula zao bata katika hoteli fulani hivi, lakini sherehe ilianzia katika boti ambako timu nzima ya WCB, namzungumzia Lavalava, Diamond mwenyewe, watu wake wale wote wakina Rayvanny na wengine wote walikuwa ndani ya nyumba. Basi kwamba kipindi hiko Diamond anashabikia au anashangilia na kumwandalia mtu pati ya kufa mtu, lakini tunasema nyuma ya macho ya watu au nyuma ya uono wako au macho yako ya kawaida, nazungumzia jicho la tatu, kwamba inasemekana kila baba yake mzazi Diamond Platnumz anapopatwa na matatizo, tunazungumzia kwamba anapopatwa na ishu yoyote ya kumkosesha raha ama kumtesa, basi kwamba Diamond Platnumz mafanikio yake yanaongezeka maradufu na maradufu. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Kwamba kipindi Diamond Platnumz anafanya party, tena anamfanyia mtu kumsherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, tena fikiria gharama za kukodi maboti, kuarisha na vinywaji kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Lakini baba yake mzazi Diamond hali sio shwari. Hali sio shwari kabisa, mpaka alikuwa anaomba msaada kwa watu wengine ili aweze kusaidiwa hata matibabu tu, sio mambo ya kijamii na mambo mengine, matibabu tu, kwamba miguu yake ilionekana kupooza na afanye kazi vizuri. Na kama ulikuwa hujui, baba yake Diamond Platnumz kitu ambacho anategemea yeye kuingiza pesa katika mambo ya kula na kukidhi mahitaji yake mengine ni kuuza biashara za viatu vya mitumba, ambako anaenda pale Karume anachukua viatu vya mitumba, anakuja anavisafisha au anaving'arisha tunasema. Baada ya hapo anasambaza mtaani, yani kama machinga, lakini wa kutembeza. Lakini muda huo huo mtoto wake wa kumzaa kabisa kutoka damu yake mwenyewe, mbegu zake mwenyewe, anamfanyia mtu party kwa ajili tu ya birthday na kusherekea na kutomtukuza Mungu na kufanya mambo ya hanasa kama hivyo. Unajua ni nini? Kwamba hutaweza kuniamini, ndio maana nikakwambia kwamba twende taratibu, hutaniamini tu.
Kwamba hizo ni sababu tu ndogo ndogo. Mara nyingi huwa wanamsingizia Bi Sandra kwamba anamkomandi mwanawe, namzungumzia Diamond Platnumz, kutomsamehe baba yake, lakini la hasha, hii ni imani ya Freemason. Naendelea kuzungumza ya kwamba Diamond Platnumz anampenda baba yake na si kama hampendi, na endapo atamsamehe basi ni moja ya watu ambao atatakiwa kuwatoa kafara. Basi adhabu na masharti aliyopewa katika ulimwengu huo wa Freemason, nazungumzia ulimwengu wa kishetani, ni kwamba kama hutaki kumtoa basi ateseke, na lengo la kuteseka kwamba aendelee kusononeka kipindi wewe ukifurahia pesa zetu. Nazungumzia maneno ya kishetani hayo, lakini nisikucheleweshe, nikupe sababu nyingi zaidi. Hii nilikuwa na kudodosa, ndio maana nikakwambia na kuanzia mbali. Ulishawahi kujiuliza kwa nini timu ya WCB wengi wanavaa misalaba, na ile misalaba sio ambayo inachaguliwa kanisani? Narudia tena niwakumbushe kwamba ukimzungumzia mtu kama Lavalava, ukimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, Nasib Abdul, wengi wao pale, ukimzungumzia mtu kama Vice President Romy Jones, umeona, ukimzungumzia pia. Sasa ushawahi kujiuliza kwa nini hawa watu wanavaa misalaba ingalia kwamba wao ni Waislamu tena wanaoiamini dini yao? Ukiangalia wengi wa mwezi wa Ramadhani wanaotukuza hawatoa nyimbo zao. Ukiangalia wanavaa makanzu, wanarisha, wanafuturisha, lakini kwa nini wanavaa misalaba? Ushawahi kujiuliza? Sasa fatana na mimi niendelee kukujuza zaidi na zaidi. Ipo hivi, siku zote mtaka cha uvunguni basi sharti ainame, na huwezi kupenda mazuri bila kufata matakwa ya mtoaji. Nadhani hujanielewa, nataka nikueleweshe. Fatana na mimi Planta Media, ambayo tunakuendelea kukudodosoa na kukuaminisha ya kwamba huyu mtu hatumsingizii. Basi ndiyo maana tumelileta jambo hili kwa ukamilifu kabisa. Ofisini kwa Diamond Platnumz kuna fuvu la kichwa la binadamu wa ukweli. Siku zote kwamba tumezoea kuona vitu hivi katika makumbusho ama maeneo yote ya historia za kale, lakini cha ajabu mtu huyu hana la bandia, analo la kweli. Kwa nini? Ushawahi kujiuliza? Na kuachia homework. Naendelea kukudodosoa zaidi na zaidi kwamba ushawahi kufuatilia alama nyingi ambazo anazionyesha Diamond Platnumz, hususani katika nyimbo zake ama maudhui ama picha na kitu chochote kinachohusu kazi zake za usanii. Basi kwamba tuelewe kwamba Freemason siku zote huwa wanapenda waonyeshe kwamba watukuze kwa kuonyesha alama zao ambazo zinawawakilisha wao. Tunazungumzia kama piramidi pembe tatu, macho yao yale jicho moja ambayo nazungumzia linalo mwakilisha Lucifer na vitu vingi vingine vingi vingi na zaidi. Nikukumbushe kuna nyimbo moja ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la African Beauty ambaye ameshirikiana na Omarion kutoka kule nje. Bwana, mule ndani kuna maudhui fulani hivi ikimuonyesha mdada ambaye hana nguo kabisa, yuko uchi wa mnyama, lakini yule mdada akionekana ya kwamba kama ana magamba fulani ya nyoka yakiwa yanameremeta. Hiyo ni first vision kabisa ambayo aliwekea age restriction, ambayo unaweza kuangalia mtu kuanzia miaka 18 na kwenda juu. Baada ya kumbugudhi bugudhi ndipo akatoa second vision ambayo ilikuwa imeficha ficha mauno ya yule dada. Sasa alama ya nyoka hata katika Biblia na vitabu vyote vya dini, hata Quran kabisa, huwa wanasema ni shetani. Inaeleweka nadhani. Sasa kwa nini atumie hizo njia? Na kuna vipande vingine pia nikukumbushe katika ile nyimbo ikionyesha Diamond amesimama, lakini kuna kitu nyuma yake kama kina mabawa hivi, ile basi ikimwonyesha ni shetani, ikimwakilisha vyema kama vile.
Naendelea kukudodosoa, hizo ni nyakati tu ndogo ndogo ambazo tunakuamua kukupindishia ama tunaamua kukuthibitishia, lakini hii ni part 1 ya video yako ambayo inaenda pendwa kabisa. Sitaki nikuchoshe na maelezo marefu kabisa, basi nikushauri kabisa kwamba usikose part 2 ambayo ina uhondo wote na visa vyote, na tutaelezea mpaka baadhi ya kafara ambazo Diamond Platnumz amewahi kuzitoa ambazo ametuzuga tu kwa macho, lakini ni mhusika ni yeye mwenyewe. Basi kwamba nikukumbushe ili usipitwe na part 2 ambayo itakujia suni tu, kwamba usisahau kusubscribe ndani ya Planta Media ili mradi usikose, na punde tu tutapotuma au tutapopost video utakuwa wa kwanza kupata taarifa na utatufuatilia na kujua ukweli ndani yake. Nikutakia siku njema, asante mpenzi mtazamaji wa Planta Media.